Mama yake si mwenye kipato kikubwa, baba yake si mwenye kipato kikubwa, hata watu wa ahlal bait yake si watu wenye kipato kikubwa. Akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Baada ya kutoka madrasa, akaamua kuwekeza kwenye sauti yake, ameingia kwenye kuimba. Miongoni mwa watu ambao walimuinua kwenye kuimba ni Mkubwa Fella. Baadaye dhahabu ikaonekana, Mwambino akaitamani, akaa nayo, lakini sio Mwambino kachukua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani, kinajulikana. Baadaye kijana kaona mbona hapa naona anapambaniwa mwanamke kuliko mimi. Kisa kilichomtoa Mbosso kutaka kujisimamia mwenyewe ni kuona hapewi support, akitaka kuzindua, akitaka kutoa album, akitaka kutoa EP, akitaka kutoa nyimbo, lakini ukimwona binti kuna mwanamke pale ndio muimbaji wao, akitaka kutoa EP maandalizi yanakuwa makubwa, challenges zinawekwa hela nyingi, watu wanalipwa. Yeye akaona mbona kama anafanyiwa mtu fulani mimi sifanyiwi. Kwenye taasisi lazima uulize, ni binadamu ama sivyo? Utauliza mbona mimi sifanyiwi, wenzangu wanafanyiwa. Kwa ile kuuliza imekuwa dhambi. Naona akaanza kununiwa.
Na aliondoka analia pale.
Ananuniwa sana. Baada ya kuona ananuniwa, mbona yale inazidi kuwa ngumu, akaamua ngoja nijipishe. Kujipisha tena haijakuwa rehema tena, imekuwa tena imezidi kuwa dhama. Imekuwa dhama kwa sababu gani? Sasa watu sasa wanatumia mgongo wake kujinufaisha. Hivi kuna wewe wimbo alikuwa anasaidia, hela inaingia kwenye lebo yako. Mkubwa Fella angesimama leo angesema namna alivyomsaidia kuandika Mbosso, dunia ingefunguka. Yaani dunia ingebaki wazi kila mtu. Kwa kusaidiana katika mziki ni wajibu wako, kwa sababu alikuwa chini yake. Na ni shobo yake yeye kujitaka kuenda kumsaidia tena Melody, ni shobo yake, mtu alishatoka. Kwa nini umeleta shobo? Tumekutana studio. Niache nimalize session yangu, kaa nje kwa istukizi pale Pluto ukienda kuna balcony zipo nyingi.
Alafu kuna studio karibu 4 sijui pale.
Nne, nenda kwenye balcony nyingine kakae, mwache huyo amalize session yake. Ni shobo zako zimekuleta hapa, unamsikiliza, unataka kusaidia, sasa unalazimisha credit. Why?
Alafu Mbosso mbona ni mtunzi mzuri?
Sasa hivi Mwambino anaanza kupiga simu kwa online, anapiga simu kwenye media zisicheze nyimbo za Mbosso, anaanza kuwapigia media yake wambanie Mbosso wasije kwenye exclusive zake. Haisaidii. Niwaambie, riski inapangwa na Mungu. Hata leo waandamane, Mwambino aite watu wake wote, mapua ongeza, apige tena msumari. Riski inapangwa na Mungu, riski haipangwi na binadamu. Yaani kama Mungu alisema Mbosso kuwa namba moja, atakuwa namba moja. Na hii lazima impige shock. Lazima impige shock kwa sababu within a limit, within a 3 months msanii anatoka, anakaa mwezi mmoja kimya, anaupisha mwezi wa Ramadhani, anakuja anajiandaa, anakuja kuhit. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea hata siku moja.
Kutokea.